Kwa maisha ya mwanadamu, baada ya muda mfupi, hata kama uwe hujaoa ama umeoa, kuna miaka ukifikisha wewe si youth, you are an adult. And then tutaanza kuuliza, hauonangi mtu? Nini mbaya, umerogwa? Alafu utafika mahali mama yako ataanza kukukalisha na baba yako, si ndio? Wanakuuliza, jamani, mtoto wetu tunataka kujua kama uko na shida. Lord, sasa maisha ya ujana yatumie vizuri. Si mnasema ni kama moshi ama nini? Ni kama moshi hufanya nini? Inapita haraka, si ni kweli? So yatumie vizuri. Praise the Lord. But now I want to talk about marriage. Na ndoa hainanga ubingwa. Si ni kweli? Hata uwe umesoma inaweza ikakulamba. Uwe haujasoma inaweza ikakulamba. Hiyo hainanga degree. That is the only place unapewanga certificate minus exam. Wanakuambia exam ni maisha unaenda kufanya nini? Kuishi. Sasa hayo maisha haunanga mtu wa kumaka. Wewe mwenyewe unajimaka. Na wewe mwenyewe ndio unajipea homework. Homework ni ile wakati penye unafaa uko unakasirika, haukasiriki. Hiyo ni homework ya home. Exam ni ile wakati umeshapita yale makasiriko. Sasa umesharudi mtu wa kawaida. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miaka ukifikisha inafaa uoe, na kuna miaka hauwezi oa kama hujafikisha, kwa sababu miaka ndio mtihani ya kwanza sisi kujua kama umekomaa. Na ninajua pia unaweza kuwa na miaka mingi na ukuwe hujakomaa, si ni kweli? Kuna watu wako kwa ndoa lakini maamuzi wale wanafanya ni maamuzi ya watu wenye hawajakomaa. Lakini kitu tunaangalia kikubwa sana ni miaka ya mtu. Marriage was established by God in the beginning. Si ni kweli? In the beginning, marriage was established by God. Number one, there is no marriage minus a man and a woman. If there is a man and a man, that's not marriage. Hiyo ni ujinga na ni ushoga, si ni kweli? A marriage is between a woman and a man. That's why God Almighty ameweka feelings in a woman na pia ameweka feelings in a man. Genesis chapter 2 verse 24, Biblia inasema ya kwamba verse 24, nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hallelujah. Sitaki niende kiundani ya kuuliza kwa nini maandiko ikasema mwanamume ndiye ataacha na ili hali mwanamke ndiye anaacha. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inaposema mwanamume atamwacha mama yake na baba yake, inamaanisha kwamba if a man, kama mwanamume bado ameshikana sana na wazazi wake, yani inamaanisha kwamba hawezi ukafanya maamuzi kama mwanamume. There is no marriage. A man is supposed to be the head of the house, but not Jesus. Jesus is the head of the church. And the man is the head of the house. Being led by Jesus. Whether mwanaume amesoma ama hajasoma, anafaa atambue position yake in the house. But nowadays imekuwa vice versa. Women, they are the one running the house.
While men wamekaa tu pale ni kuangalia. But they are supposed to give direction in a house. Bwana Yesu asifiwe. I know why people or so many people are saying why ministry first. Because they have seen people who are not in marriage but running the ministry. True or false? Simeona watu ambao hawako kwa ndoa lakini wanaendesha nini? Huduma, na inafanya vizuri sana. Kama ni mwanamke ambaye ni mchungaji, wanaume ni wengi kwa hiyo ministry. Kama ni mchungaji mwanaume, wanawake ni wengi kwa hiyo ministry. I have seen. And the ministry seems like it is running fluently and flexible na vitu zinaenda. Lakini kuna mahali hiyo ministry imelema. If you want to serve God vizuri, kwanza ambia Mungu, rekebisha maisha yangu ya ndoa. Kwa sababu in the land of Eden, Mungu alianza na ndoa and then ministry second. Tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, si ni ukweli? Baadaye akasema si vizuri huyu mwanaume akae peke yake, tumuumbie msaidizi. Maandiko inasema Adam alilala and God alimpatia usingizi and then akalala. Alipoamuka alikuta somebody behind him. Si ni ukweli? Na akasema hii ni ubavu wa. So maandiko imesema ya kwamba kwa hiyo mwanamume utamwacha baba yake ama atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Wataenda kujenga boma lao pamoja, wataenda kuishi pamoja, watafanya maendeleo pamoja na watazaa watoto pamoja. Hivyo ndio vile maandiko inasema. It is not the will of God for you to stay alone. It is the will of God for you to have somebody. And we are going to pray today. May the Lord see us through. And may the Lord help us. Maana najua wengine wenu maisha yenu imekuwa ni vita za kiroho. Vita za kiroho. Adui amesema ya kwamba huyu akuwe na kazi lakini asikuwe na ndoa. Huyu akuwe na ndoa lakini asikuwe na kazi. Hiyo ni mipango ya shetani. We are going to force the will of God in your life by force, by fire. Hata kama ni utapata mwenda wazimu kule nje, uoshe, ungarishe, akuwe mzuri. If it is the will of God, we shall pray. Na kitu kizuri ni kile chenye wewe mwenyewe unakitunza, usikubali kutunziwa. Kama unatunziwa si chako. Ako na watoto wanne, watoto watano, na baada anauliza, huyo ndio mwenye Mungu alinipangia. Pastor, enda uombe Mungu akufunulie. Hey. Haki muda tufanyanga mambo. Mimi kusema ukweli, siwezi omba Mungu anifunulie kama ni wako ama si wako. Mimi nitakwambia tu kaa, tutaomba kitu kitatendeka. Labda kiwe kimeumana sana. Naomba Mungu akufanye ukuwe mchungaji, na ukuwe mchungaji yule ambaye ni mwaminifu, ndio watu wa kuamini na vitu kama hizi. Maana mwingine anasema nikienda kushare na mchungaji kitu kama hii, mchungaji ataenda kunihubiri. Anaweza kosa kunitaja jina, lakini mfano anakuwa anapeania tu kwangu. Kama kuna kitu kinakula watu ulimwengu huu ni ndoa. Achana na mambo na uchawi, achana na biashara. Ndoa inakanganya. Ndoa inafanya watu yani wanajiua. Ndoa inafanya mtu anaenda kuua watoto wake wawili, alafu yeye anakunywa sumu anakufa. Ama hujaona? Nini kinasababisha ndoa? Kwa sababu ndoa ni kitu cha kiroho. Ndoa si mambo ya kawaida, ni mambo inaanzia kirohoni na ni kitu inahusikana na moyo. So kabla hujaingia pale, uliza Mungu vizuri, kwa sababu kuna watu wanaomba Mungu hawatoi kule. The ratio ya watu wanataka kutoka kwa ndoa ni wengi kuliko the ratio. The ratio ya watu wenye wanataka kuingia huko ndio wengi, ama the ratio yenye watu wanataka kutoka kwa ndoa ndio wengi. The same. So watu wako kwa mbio, wengine ni kuingia kwa ndoa na wengine ni wanapishana kutoka kuingia, kutoka kuingia. Wanapishania kwa mlango, wanapishania kwa mlango. And then they don't tell you the truth. Huko kwa ndoa kuna kuanga na Na hiyo moto ni wewe peke yako inachoma. Hakuna mtu mwingine atachomeka na hiyo moto, ni wewe. Praise the Lord. So choose wisely. Choose. Usiangalie pesa, usiangalie urembo, usiangalie mali, usiangalie figa. In fact, wanawake wengi walio na figa wako kwa ndoa. Wanaume ambao wanaangalianga mwanamke vile anafaa kae hawajaoa. Lakini ufunuo ya kula maharagwe alafu unaota hii. Hii itakupoteza. Hii. Ha! Mtu anaenda kupanga kitu kujua amekuona. Amekuona, alafu mwingine alienda akatime penye lady alikuwa analala. Akaenda akachukua tochi, akaenda Mwikama. Mnajua Mwikama? Akachukua tochi, akaenda akasema, Rispa, mimi ni Mungu. Enda uoe, enda uoe, enda uoe. Jamaa anaitwa Rafael. Rispa akafikiria ni Mungu juu ile mwangaza wa tochi ulikuwa mwingi. Alipoamka asubuhi akasema, haki Mungu amenenea Rafael, ni wewe tu. Ni wewe. Marriage was established by God in the beginning. Praise the Lord. Second, marriage is a union. Marriage was ordained by God. Marriage is a covenant by two people. So marriage is not a contract. Praise the Lord. If you go to America, marriage is a contract. But in Africa and in the godly way, marriage is a covenant between the two people. And that covenant, it cannot be broken by anyone. Even God himself cannot break that covenant, because he's the one who allowed it. So when you say, yes, I do, until they do you part. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Marriage, when you are married, mmekuwa one flesh and one body. Praise the Lord. Hallelujah. Marriage is intended to unite two people together, a man and a woman. Praise the Lord. To become one flesh. Marriage is a long life commitment. It is not something that it will last for a short period. It's a long life. Bwana Yesu asifiwe. It is a commitment for better, for worse, for richer, for poorer, for sickness and health. Praise the Lord. You must be there in sickness. You must be there kwa sababu magonjwa yako. Sometimes life is up and down. Leo hii mke wako amefutwa kazi, be there. Leo hii mume wako hana kazi, be there. Don't run away. Kwa sababu sasa umekuwa qualified as a man. You can provide. Praise the Lord. Lakini naweza kuja na kupea ushauri. Lakini hata nikikupea ushauri, sila. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe, ladies. Hallelujah. Wapi shangwe, wapi sigelegele? Hapo mmenipima. Wapi sigelegele? Hiyo ni nduru. Wapi vigelegele? Hallelujah. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Praise the Lord. If you want to protect your husband, if you want to protect your wife, ni kwa magoti. Ambia jirani yako ni kwa magoti. Kila kitu chenye umepata kwa magoti, kiprotect kwa magoti. Kile umepata kwa waganga, endelea kwenda kwa waganga. Kama ulipata biashara kwa magoti, endelea kwa magoti. Kama masomo yako ilikuwa ni kwa magoti, kazi pia itakuwa kwa magoti.
Zinafunguka. Kama umeoa na umeolewa na kuna vita mnapitia ndani, God normally gives you a window how you can settle it hata kabla watu wa nje hawajajua. Na wacha mimi nikwambie, unaona huyu mke wangu tu unayeona tu hapo, wacha nitumie mfano wake. Huyu tu unayeona huyu my wife Cynthia Mideva asiyenua. Huyu tu nikikupea 3 months utanirudishia. Kwa sababu mimi tu ndo nimepewa neema ya kumhandle. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona tu huyo wako. Huyo wako na yeye pia akipewa mwingine atakurudishia. Kwa sababu ni wewe tu unajua jinsi ya kufanya namna gani kumhandle. Wewe tu unajua mahali pa kufinya na anarudi laini. Wewe unajua vile utamuongelesha na arudi laini. Lakini mimi siwezi. Haki ya Mungu siwezi. Na Mungu akiwa mbinguni alijua tu ndugu Amos. Anaitwa nani? Florence ndio huyu naye tu ndio huyu tu. Na vile tata akiwa kichwa ngumu, wewe ndio unajua vile utahandle. Na akisema baba ni bebe, utabeba. Utambeba. Mungu amekupea nguvu za kubeba yule. Kuna mtu anasemanga tu, Mungu nipe tu hata kama ni mlevi mmoja kwa hao walevi 100. Tafutie tu mlevi mmoja tu akuja akaeko tu hapa kwangu. Ijulikane pia niko na mwanaume. Na wewe Mungu amekupea unachezea. Ha! Wewe umejua. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So maandiko imesema ya kwamba tiini waume zenu, waheshimu, na pia maandiko inasema nanyi waume wapende wake zenu. Love them. If you want your wife to submit, love her. They cannot submit minus love. And when we talk about love, si maneno ya mdomo. Ni matendo. Kuja na matendo. Na si matendo ya lollipop. No, ni matendo ya kupea mke wako pesa kama uko nazo. Wale wazee wa kitambo hawakuwa wanachumbia msichana. Walikuwa wakikuona hivyo wanakungojea kwa mto kama unaenda maji, wanakushika kwa nguvu, wanaenda na wewe. Hawakuambia ati I love you blah blah. No, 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 no. Vitu zimechange nowadays. Wanakuinda. Ukishalala huko watapeleka ripoti kwenu, msichana wenu ameolewa. Hivyo ndio vile ilikuwa inafanyika. Try that nowadays. Ha. Enda kwa huyu mama, natumia mfano wa Mama Favor. Hey, ati umechukua Favor na hujaambia Mama Favor. Mama Favor utavaa sura ya kazi. Watajua hawajui. Nowadays, nasema nowadays. Nowadays, jaribu kwenda kuchukua msichana wa mtu na hujaambia mama yake na baba yake. Kitaumana. Kwanza police case. Kwanza inaanzia kwa chief. Iende kwa OCPD, iende kwa nani? Utakiona utafungwa. Utafungwa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maadili ya ndoa yatunzwe. Maadili ya ndoa ifanye nini? Na kama wewe uko hapa na ushawahi kuwa na shida na ndoa, please pray very hard watoto wako wasipitie kwa shida kama hizo. Haki na kuomba tu. Unajua inaweza kuwa ni kitu kinafuata kizazi and then you take it for granted. Anza kukata hiyo soul tie mapema. Anza kuikata mapema. Sema mtoto wangu ataolewa, hata jaribu kutaja tu hata reverend. Mtoto wako aolewe na reverend. Si ni kweli? Na watu wasiwadanganya ndoa za pastor ni mzuri. Hello? Kama kuna wanawake wanapitia shida ni wake wa wachungaji. Mimi nimeona article lingine kwa mtandao kwa Tuko. Msichana mmoja anatoa story anasema ya kwamba aliolewa na harusi, lakini wanawake kanisani ndio wamekuwa kikontrol ndoa yake. Mpaka ikafika wakati mume wake akafa, ndio akakuwa huru. Inasema hivi, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Haleluya. Kile Mungu ameunganisha kusipatikane mwanadamu wa kuunganisha. Haleluya. Amini, wa kutenganisha. Praise the Lord. Na leo nataka mniruhusu, nataka niombe leo kama mchungaji wako. Kama umekuwa ukipitia katika shida za ndoa na kuna mtu alikuja kuwatenganisha, leo ninaita radi kutoka juu mbinguni. Vile Mungu anasema katika maandiko, kile ambacho ameunganisha kusipatikane mwanadamu yeyote atakuja kutenganisha. May the Lord Almighty heal your marriage. May the Lord Almighty heal your marriage. May the Lord restore your husband. May the Lord restore your wife. Any battle that you have been passing through, na natangaza leo under the sun. Every chapter 22 to 24. Chapter 24. Genesis 24 verse 15. Maandiko inasema, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkwewe Nahori, ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana, uso wake bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe. Bwana wangu akaifanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani, akateka, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama si hivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake. Uzani wake ulikuwa shekeli 10 na dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako nipate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahim, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguye bwana wangu. Basi yule msichana akapiga mbio, akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Laban. Wacha niachie hapo.
Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Hili ni neno lako nami ni mtumishi wako. Ninaomba Mungu mapenzi yako ikaweze kutendeka kwa ibada ya siku ya leo. Ninaomba kibali chako katika jina la Yesu kionekane kwa njia ya kipekee. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Sema amen. Nataka nichukue dakika chache na ninaamini Mungu anaenda kubariki maisha yako. Nataka ninene habari za Rebeka katika jina la Yesu. Maandiko inasema ilikuwa desturi kama kawaida Rebeka kwenda kwenye kisima kutega maji, baadaye anapeleka yale maji nyumbani kwao. Na maandiko inasema ya kwamba na Abraham akawa amemwapia mtumishi wake ambaye alikuwa mtawala wa vitu vyake vya Abraham, akawa amemwapisha katika paja lake, akamwambia tafadhali mzakatamuoa. Maandiko inasema na mtumishi wake Abrahamu wakati alipokuwa anaenda kutaga maji ama kupeleka ngamia zake zikunywe maji, akaeka a covenant with God, akamwambia Mungu, yule atakaye kuja kutaga maji na nimuombe maji anipeni kunywe, baadaye anyweshe ngamia zangu, hiyo ndio nitajua umemchagua kwa sababu ya Isaac. Maandiko inasema Isaac alikuwa ametulia. Isaac hakuhangaika kwa sababu ya mke. Haleluya. Isaac hakwenda kufunga na kuomba kwa sababu ya mke, hapana. Baba yake alikuwa ametake responsibility ya kumwombea kijana. Baba alikuwa ametake responsibility ya kwenda kwa magoti. Baba alikuwa ametake responsibility ya kumwambia Mungu, tafadhali usiache kijana yangu angaike, usiache kijana yangu angukie mkono mbaya. Maana Abraham alikuwa amejua kwamba unaweza enda ina marriage na hiyo ndoa ikakill your destiny. Unaweza ingia in a marriage na ile marriage ikanikill your career. Unaweza ingia in marriage na hiyo ndoa ikafanya tumaini la maisha yako likakatishwa. Abraham akasema, jamani, ninakuapia katika mbingu, wewe mtumishi wangu, unapoenda kutafutia kijana yangu mke, haleluya, usiende kutafuta katika kabila zingine, nenda utafute katika kabila zangu. Usiende kuleta kahaba umpe kijana yangu, usiende kuleta baniani umpe kijana yangu, usiende kuleta mkora umpe kijana yangu. Abraham akawa anaambia mtumishi wake, mimi nguvu zimeisha, sina nguvu tena, siwezi nikapeleka ng'ombe kwenye kukunywa maji, wewe ndiye unayepeleka. Abraham akajua ya kwamba a good wife anaenda kwa kisima, a good wife anapatikana mahali pa kutaga maji. Bible inasema wakati mtumishi wa Abraham alipomuona Rebeka akikuja, akaomba ndani ya moyo wake akasema, tafadhali Jehova, usiniangushe mimi, usiniangushe mimi. Naye Rebeka akakuja wakati alikuwa anangojewa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka alikuja wakati ambapo alikuwa anangojewa. Nataka unisikilize mpendwa, pengine uko mahali hapa na Mungu alikubariki na Rebeka na Mungu alikubariki na Isaac, lakini ule Isaac amekuwa miiba katika maisha yako. Lazima Mungu leo atamcorrect. Lazima Mungu leo atamcorrect katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo, Isaac hakujua Rebeka atatokea wapi. Aliona akiletewa mke, aliona akiletewa bibi, hakukuwa na upingamizi kwa sababu aliamini baba yake na watumishi wa baba yake. Praise the Lord. I want to ask a question. Can I give someone a wife as a spiritual father? Can I? Why? Because I am, what is the statement? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I can choose a wife for somebody as a spiritual father.
Hello? Sasa ukiona wewe ni youth, na nimekuambia tunaenda mahali meeting. Na nimeenda mahali, nimelipa mahali tunaweza kunywa kahawa na niwaache hapo, endeleeni kuongea. Baba ameona hapa kunaweza kuwa na matumaini. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema ya kwamba pengine ujumbe huu ni wa mtu mahali ambaye amechelewa kuoa. Natangaza siku ya leo Rebecca atakuja. Natangaza siku ya leo Isaac atakuja. Haijalishi amezuiliwa wapi. Natangaza chini ya jua aachiliwe kwa jina la Yesu. And I'm praying for your marriage today. May the Lord bless your marriage. May the Lord Almighty bless your marriage in Jesus' name. Praise the Lord. Kama uko hapa na umekuwa ukihangaika kwa sababu ya ndoa, this is the day the Lord has made that he must bless you. Usifikirie ndoa unaamkanga tu hivi na unaanza. Ndoa ni hatua, inaanzia kiroho. Inaanzia wapi? In the spiritual realm. Baadaye inakuja ina manifest in the physical realm. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So maandiko inasema ya kwamba na Rebecca akakuja wakati alikuwa anatarajiwa. Rebecca, he was on time. Rebecca, majira in favor. Listen to me. That the season favor you. Natangaza majira ikufavor. Majira ya ndoa ikufavor. Katika jina la Yesu. I'm prophesying in that marriage. May that marriage favor you. Favor you in Jesus' name. Favor you in Jesus' name. Kama wewe ulikuwa na shida ya kuolewa, natangaza watoto wako hawatakuwa na shida. Ninawatengenezea njia kwa jina la Yesu. Nawatengenezea njia kwa jina la Yesu. Hawatahangaika, hawatahangaika. Nasengenywa. Hey, unafanya vibaya. Protect what belongs to you. Lakini kama ulipata tu hivi, yani haraka haraka tu, one touch, one touch, wacha kuprotect. Lakini kama ulipigania, kama mwenyewe uliona ile vidilei ulikuwa nayo, alafu unaacha watu wa familia yenu wanakuharibia ndoa, wewe ndio utabaki bila mke, wewe ndio utabaki bila mume. Ndoa uprotectiwa na watu wangapi? Mke na ukianza kuona mtu wa tatu ameingia na mnamsikiliza sana, hiyo ndoa haitakuwa. Leo ilikuwa couples meeting, ndio maana nazungumzia hii. Hiyo ndoa haitafanya nini? Haitakuwa. Na wewe mwanaume utakuwa na akili gani? Mmeenda kutembea ushago na unakaa kwa nyumba ya mama yako kuanzia saa 2 ya jioni mpaka saa 8, na unaacha bibi yako kwa simba. Nani alikuroga? Inatendeka wapi? Wapi? Mama yangu napiga naye story saa 4, saa 3 ikifika, mimi na vitu zangu zote na watoto wangu tunaenda. Tungoje kesho ifike tukuje tena tuendelee mahali tuliachia jana. Lakini ujue mimi na bibi yangu nimetuma Royal, na bibi yangu endeni mulale ninakuja. Mimi ndio kwa baba tunapiga story. Ilikuwaje saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Bane. Alafu nikuje niambie bibi yangu ngo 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 ngo, fungua usifungue. Usifanye nini? Usifungue. Alale huko. Sasa pastor, hii ni mafundisho gani unafundisha washirika? Hii ni mafundisho mabaya sana. Mimi nawaambia ukweli. Kama singekuwa sijaoa, ungesema pastor, ngoja ufike huko ndio ufanye namna gani? Mimi niko na miaka kama kadhaa hivi kwa ndoa. Niko na miaka kadhaa, kama umenishinda, niko na experience ka hivi hivi, yani ka very strong. I mean, kwa hata nikileta hapa mtu mwenye amekaa kwa ndoa miaka 20 atakwambia pastor, kile unasema ni ukweli. Nishawahi pitia ndani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko inasema ya kwamba Isaac anamwambia mtumishi wake, go and look a wife for, I mean Abraham anaambia mtumishi wake, go and look a wife for my son. Then Rebecca anakuja wakati ambapo anatarajiwa. Praise the Lord. Wacha nikwambie mpendwa, ndoa hulindwa kwa magoti. Ndoa hailindwi kwa mdomo na kurusha.
Ndoa hulindwa kwa magoti. Be a prayerful man, be a prayerful woman, you will protect your marriage. Hello? Usitumie mdomo ili utunze ndoa yako. Kama ni wa kuenda ataenda. Na yule ambaye umepata kwa magoti na unaenda kwa magoti kuomba atakaa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mahubiri iko aje? Hapa nimeenda sana. Hiyo ndio kitu inatakikana. Ndio maana watu wengi sana wanachukianga Ezekiel. Wanamchukia sana, wanamchukia sana. Mpaka mwingine anachukua nafasi chamani ya kuandika barua na anatumia Ezekiel na anamwambia mimi ndio Mungu alipanga ni unioe. Juu ameona zinaelea, zinaelea, zinaelea. Lakini ile wakati mnatafutanga Mungu wawili pamoja kwa siri hawaonangi. Watu wanapenda vitu vinavyoelea. Lakini na hawajui nani anatengeneza hizi vitu. Saa hii wewe uko hapa unalia, unalilia mume wako, unalilia mke wako. Mungu akianza kuwabariki, utaona mpango wa kando akianza kunyemelea ndoa yako. Rudi tu pale kwa magoti. In fact, hata toa sacrifice. Tolea mume wako sacrifice. Mtolee mke wako sacrifice. Mwambie Mungu atakapo tu huyo mwanamke ama ule mwanaume ile siku anataka tu afungue macho hivi amuone akuwe kipofu. Asione my wife na my husband. Mi peke yangu ni muonenge tu. Hey, Mungu, bwana yangu asioneke na watu wengi. Anionenge tu mimi. Oh God, thank you. Anionenge tu mimi. Kama naweza omba hiyo maombi ni mbaya. Hiyo maombi ni mbaya Mama Caroline. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu bwana ndoa ni machozi ya leo. Ile kama kuna vitu hazikufanya kazi kwa sababu ya wazazi wako, natangaza ikifika kwako it will work in Jesus name. Hallelujah. And lastly, as I finish, mwanamke, sema mwanamke, sema kwa sauti mwanamke. Mwanamke haolewi kwa boma, mwanamke huolewa kwa nyumba. Ndio maana ukimwoa atakwambia nataka unijengee nyumba. Boma lina watu wengi mpaka mother-in-law ako kwa lakini mwanamke hutaka nyumba yake. Mahali anaweza enda anasongesha kiti. Na ikiwezekana mwanamke pewa meko as early as before, as today. Usingoje ukishafikisha 40 years ndio unaambia mama mother-in-law nipe meko. Akupee saa hii uanze kujiandaa. Ukienda oshako uende kwako, usiende kwa mother-in-law apike ndio. Hey, hiyo siku atasema kwa nyumba yangu ni mrenda. Na umepeleka nyumbani shopping, hiyo shopping haiguswi, itaguswa ukirudi Nairobi. So mwambie nipe meko mapema nianze kujipanga. Sasa pastor unasema nini? Nakwambia ukweli. Ukikosa kusikia maneno yangu kitakuramba. Na utasema I wish I knew, ningefuata mafundisho ya mchungaji. Praise the Lord. Na hata mume wako akuwe mbaya aje, magoti. Ukienda kumsengenya unatoa uchi wake nje. Wacha kwenda kwa vikao unaongea vile mume wako ni mbaya, vile mume wako hakupei pesa. Kumbe kuna changili nyingine nasema nitakuwa naanza kumtumianga 500, 200. Na utaona sasa huyu ndio mzuri. Huyu anakutumia juu umemwambia vitu zako. Hana feelings. Anataka tu uanze uendelee kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya nyumba yako usitoe nje. Mambo ushaona kwa mimi nikwambia mambo tunapitianga nayo kwa ile nyumba yangu na mke wangu. Siwezi. Ni wangu tu, tunapambananga tu hivyo. Hata bishop hajui. Siwezi mwambia. Labda ile yenye inahitaji maombi. Lakini ukuje mimi nimeenda kwa askofu naanza kusengenya bibi yangu. Oh, bibi yangu askofu, bibi ya, wewe na mwenda wazimu. Mimi na mwenda wazimu kuna tofauti gani? Ninatoa uchi wake nje. Usitoe uchi wa mke wako nje. Usitoe uchi wa mme wako nje. Ukitoa uchi wake nje, pia wewe unatoa uchi wako nje. Maana nyinyi ni mwili mmoja, si ni ukweli? Ukipiga mme wako ama mke wako, pia wewe unajipiga. Nowadays nasikia kuna wanawake wanapiganga wanaume.
Ukipiga mke wako ama amekupiga wewe, unafanya namna gani? Unajipiga. Especially hata watoto wanaona vile mnapigana mbele yao. Mimi sipendi wale watu wanatusiananga mbele ya watoto. Mjinga wewe, mtoto wewe unatusi mke wako, mjinga wewe, hata sijui nilioa nini, wewe ni mjinga. Na mtoto wa grade 8 anasikia. Grade 3, si ndio? Huyo mtoto wa grade 3 nafikiri inatoka kwa akili yake. Ataonanga tu mama ni mjinga. Ukiona kitu mke wako amefanya, basi ngoja mfike bedroom mutatue. Si ni ukweli? Msitatue mbele ya watoto. Watoto wataanza kuwadharau na wataanza kuiga tabia za baba yao. Mtoto amekosa, unasikianga tu, mjinga, hii ujinga si ya kwetu, ni akina mama yake. Akina mama yao ndo wanakuanga wajinga. Ama unasikia mama anasema, ha, mimi hii ujinga huu mtoto msichana ako nayo ni ya mama yako. Bwana anaambia bwana yake, hii ni ya mama yako. Unajua wanaume wengine wananyamaza, si watu wa kuongea, watanyamaza tu. Sasa utafanya nini na wewe unajua ukiekelea? Mimi sipendi watu wanapiganga wake zao. Mimi sipendi, usipige mke wako. Kama unaona mke wako amechemka, toka nje, tembea tembea hapo nje kidogo, rudi kama ameshalala. Akiamka asubuhi anakuanga.